He is the Lord of Lords.
Angalia Bwana,
He is the King of Kings.
Sisi wana wako tunakuinua. Angalia
Wacha tuinue mikono. Wacha tuinue mikono tukuabudu Mungu.
sisi wana wako tunakuhitaji.
Wacha tuinue mkono tuabudu Mungu wetu.
Angalia Bwana,
Kila mtu ainue mkono.
sisi wana wako tuko mbele zako.
Kila mtu ainue mkono na tuabudu.
Angalia Jehova, sisi wana wako tunakuhitaji. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova,
Let us worship Jehovah God. He is worthy to be exalted.
angalia Hosana,
Wacha tuinue mikono tuabudu Mungu wetu.
angalia Bwana,
Kila mtu ambaye amekuja ameinue mkono na tuabudu Mungu.
angalia Yahweh, angalia Bwana,
He is the Lord of Lords. He is delivering people right away.
angalia angalia Bwana,
Even the children are worshiping him. Hata watoto pia wameanza kuabudu Mungu. Watoto wadogo wameanza kuabudu Mungu.
Angalia Jehova,
He is worthy. Our God is worthy. There is no any other God. He is worthy to be exalted. Let us give him a sacrifice of praise. Let us magnify his name. Let us magnify the name of Jehovah God. Wadwa ting'o nying Jehova malo. We want to decrease that our God increases. Wacha tuinue mikono juu na tuendelee kuabudu Mungu. He is worthy to be exalted. He is the King of Kings. He is our deliverer. He is visiting his children right away. Yeye ana upendo ya kutosha. His love is surpassing. His love is surpassing. Wacha tuinue mikono juu, kila mtu. Wacha tuweke mikono juu tuabudu Mungu. He is worthy to be exalted. He is worthy to be exalted. He is waiting for our praise. And who knows? He is going to deliver this nation. Through Kisumu, through you. Who knows? When we come to him in praise and in worship and in wailing, he might forgive us. He might forgive us. He might forgive us. He is worthy to be exalted.
Hallelujah. Everybody worship the Lord. Lift up your hands and worship the Lord. There is no other meeting. This is the meeting the Lord showed me.
The Lord showed me. This is the pavilion that the Lord showed me. So it is absolutely over with Kenya. This is the only meeting. Everybody worship the Lord.
Let us worship him. Those who are at the dais, come down. Those who are at the dais, come down in Jesus' name. Those who are at the dais, those who are at the dais, come down and let us worship the Lord Jehovah God. Let us magnify his name. Let us give him a sacrifice of praise. Let us uplift the name of Jehovah God. Let us stand up our hands and worship him. All of us.
Where is the translator? Where is the translator from Kakamega? Where is the translator from Kakamega? Akimbie mbio sana, mbio mbio sana. The translator from Kakamega akimbie mbio sana. Everybody worship the Lord. Worship the mighty King. The glory of the Lord is here. So lift up your hands. Hakuna kuchoka leo. This is the meeting the Lord showed me.
Huu ndio mkutano ambao Bwana alinionyesha.
This is the dais the Lord showed me.
Huu ndio kibanda ambacho Bwana alinionyesha.
So it is over with Kenya. There is no national meeting. This is the national meeting.
Kwa hivyo imeisha na Kenya, hakuna mkutano wa kitaifa. Huu ndio mkutano wa kitaifa.
This is the national meeting.
Huu ndio mkutano wa kitaifa.
And then the Lord is taking away the word to India.
Na kisha Bwana analichukua neno na kulipeleka India.
May the Lord bless you, Kenya.
Bwana awabariki Kenya.
Let us worship him. Let us exalt Jehovah God. He is worthy to be exalted.
It began in Kisumu
Ilianzia Kisumu
and it ended in Kisumu.
na ikaishia Kisumu.
It is absolutely over.
Hakika imeisha kabisa.
It started from Kisumu and went to Homa Bay,
Ilianzia Kisumu na ikaendelea hadi kule mwisho.
went to Homa Bay, and then Nakuru.
Ikaenda Homa Bay, kisha Nakuru.
Nakuru played game,
Nakuru wakacheza michezo,
and then it went to Eldoret.
kisha ikaenda Eldoret.
Eldoret played game,
Eldoret wakacheza michezo,
and it went to other places, Nairobi.
na ikaenda sehemu nyingine kama Nairobi.
Finally, it came back to Kisumu,
Hatimaye ikarejea Kisumu,
and it's absolutely over.
na sasa imeisha kabisa, imeisha.
It is finished. I can announce now
Naweza tangaza
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
This is the meeting the Lord showed me.
Huu ndio mkutano Bwana alinionyesha.
This is the pavilion He showed me
Hiki ndicho kibanda alichonionyesha, ambayo nilikuwa natangaza.
that I was announcing. Kumbe it was not Nyayo Stadium.
Kumbe haikuwa uwanja wa Nyayo, haikuwa uwanja wa Uhuru Park wala Kasarani,
It was not Uhuru Park, not Kasarani, but it ended back in Kisumu.
lakini iliishia hapa Kisumu.
Now it's going to India.
Sasa anaenda India.
Now you can prepare for the rapture.
Sasa mwaweza jitayarisha kwa unyakuzi.
The Lord is now taking away His word
Bwana sasa anaondoa neno lake
for the other people also to get the word of God
ili watu wengine pia wapate neno la Bwana na kujitayarisha kwa unyakuzi.
and prepare for the rapture. Everybody lift up your hands and worship.
Kila mtu inua mikono yako juu na uabudu.
Mbona sisikii sauti zenyu mkiabudu?
Bwana sisikii sauti zenu mkiabudu.
Hatuwasikii.
Hatuwasikii.
Wacha matatu huko wasikie kuna mtu anaabudu.
Hata watu kule kwenye matatu wasikie kuna mtu anaabudu.
Everybody Fred, go ahead and remove the canvas everywhere. Everybody lift up your hands.
Kila mtu inua mikono yako juu.
There is a mighty glory of the Lord
Kuna utukufu mkuu wa Bwana
that is coming to visit this field,
ambao unakuja kutembelea uwanja huu,
and the nations of the earth
na mataifa ya dunia
will be absolutely shocked
yatashtushwa zaidi
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
What the Lord is going to do here,
Kwa kile ambacho Bwana anaenda kutenda hapa,
the nations of the earth
mataifa ya dunia
will never forget.
hayatasahau.
Wanyonyi, geuza hiyo speaker kidogo tu kwa madhabahu at least. Asante sana. Everybody lift up your hands and worship the Lord.
Kila mtu inua mikono yako juu na umwabudu Bwana.
The glory of the Lord is coming to fall here.
Utukufu wa Bwana unakuja kuanguka hapa.
The fire of Jehovah is coming to fall here.
Moto wa Yehova unakuja kuanguka hapa,
And America will be shocked.
na Amerika itashtushwa, Europa watashtuka,
Europe will be shocked. South Africa will be shocked.
Afrika Kusini watashtuka,
Even Asia will be shocked.
hata Urusi itashtuka.
Everybody lift up your hands and sing aloud.
Kila mtu inua mikono yako juu na uimbe kwa sauti.
Mighty Holy Spirit, I welcome you, Holy Spirit. I welcome you to touch down here and bring deliverance to these people and help them to return to Jesus and bring a revival to this land. Mighty and precious Holy Spirit, now you can take it over. Thank you, Holy Spirit.
Let us worship Jehovah God.
Meeting to the Lord.
Huu ni mkutano ulio muhimu sana kwake Bwana.
Make sure there is a live broadcast going on.
Hakikisha kunaenda hewani hivi sasa.
Let us worship him. Let us raise all our hands to worship our God. He is worthy to be exalted. He is worthy to be worshipped. Let us raise our hands and worship Jehovah. The eyes of the Lord are upon us today. The eyes of the Lord from heaven is upon this ground. Let Kisumu not be left behind. Let us worship Jehovah. Let us give him glory. He is worthy to be worshipped. Let us raise our hands. My brothers are seated on both sides. Let us raise our hands and worship Jehovah God. Maybe as a result of this meeting, Jehovah will deliver this nation. He is worthy. He is worthy to be exalted. He is worthy to be worshipped. He is delivering us.
This is the mighty meeting the Lord showed me.
Huu ndio mkutano mkuu ambao Bwana alinionyesha.
So it is absolutely over with Kenya.
Kwa hivyo imeisha kabisa na Kenya.
So this is a very important meeting.
Kwa hivyo huu ni mkutano muhimu sana.
If you are somewhere home,
Ikiwa uko mahali nyumbani,
board a matatu and run here.
panda matatu na ukimbie hapa.
This is the meeting the Lord showed me
Huu ni mkutano ambao Bwana alinionyesha,
that is very important to him.
ambayo ni muhimu sana kwake.
It began from Kisumu and it is ending at Kisumu.
Ilianzia Kisumu na inaishia Kisumu.
The glory of the Lord is coming to touch down here.
Utukufu wa Bwana unakuja kugusa hapa chini,
He is bringing the fire of Jehovah.
analeta moto wa Yehova.
Even the people that came from Nairobi,
Hata watu mliokuja kutoka Nairobi
who came here to repent
ambao walikuja hapa kutubu kutoka mitini, hamuna wakati.
from Mitini, you don't have time. This meeting belongs to Kisumu and the nation of Kenya.
Mkutano huu ni wa Kisumu na taifa la Kenya.
Make sure when you go back to Nairobi, you repent from there. You played with your chance.
Hakikisha unaporudi Nairobi unatubu ukiwa pale. Mlifanya mzaa na wakati wenu, mlicheza na baraka zenu.
You played with your blessings. Everybody lift up your hands and worship.
Kila mtu inua mikono yako juu na uabudu.
There is no time for Nairobi Mitini here.
Hakuna wakati wa Nairobi mitini hapa.
You miss your hour of visitation,
Kila wakati unapokosa wakati wako wa mtembeleo,
then the heavens are closed over you.
basi mbingu zinafungwa kwako.
That is the lesson to Nairobi Mitini.
Hilo ndilo funzo kwa Nairobi Mitini.
When you fail to recognize your hour of visitation,
Unapokosa kutambua wakati wako wa mtembeleo,
I am speaking, pointing heaven with my left prophetic finger.
ninanena nikionyesha mbingu na kidole changu cha unabii.
Every time you miss your hour of visitation,
Kila wakati unapokosa wakati wako wa mtembeleo,
heaven is closed over you forever.
mbingu zinafungwa kwako milele.
This is what the Lord meant
Haya ndiyo Bwana alitenda
when he said he shall be feared.
aliposema ataogopwa.
His name shall be feared among the nations of the earth.
Jina lake litaogopwa kwa mataifa ya dunia.
So Nairobi Mitini, you are on your own now.
Kwa hivyo Nairobi Mitini muko kivyenu sasa.
That's why the eastern gate of Jerusalem remains closed until today.
Hiyo ndio sababu mlango wa mashariki wa Yerusalemu unabaki umefungwa hadi leo.
This time belongs to Kisumu and Kenya.
Wakati huu ni wa Kisumu na Kenya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us worship Jehovah God. Let us worship him. His name is above every name. He is worthy to be worshipped.
I thank the Lord
Namshukuru Bwana
that I have chosen the Lord.
ya kwamba nimemchagua Bwana.
I don't care about man.
Sijali kuhusu wanadamu.
So today I stand before the Lord.
Kwa hivyo leo nasimama mbele za Bwana.
Father, I have chosen you today, and I don't care about man. I care about the glory of your kingdom, and that Jesus will have a highway of holiness, and that the nations of the earth will fear your holy name. So I have left them on their own, Jehovah, in the name of Jesus.
Let us raise our hands and worship Jehovah God, all of us. Kila mmoja ainue mikono na tuabudu Mungu wetu.
Everybody worship loud.
Kila mtu abudu kwa sauti.
Worship this God.
Abudu huyu Mungu.
He is the God of Elijah.
Yeye ni Mungu wa Eliya.
He is the God of Moses.
Ni Mungu wa Musa.
He is the Holy One of Israel.
Mtakatifu wa Israeli.
His name will be feared among the nations of the earth.
Jina lake litaogopwa kwa mataifa ya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us worship him. Let us raise our voices towards heaven. He is worthy to be worshipped. He is worthy to be adored. He is our deliverer. He is our healer. He is our savior.
Let me announce to you the nation of Kenya.
Wacha niwatangazie taifa la Kenya.
I was teaching at Mitini.
Nilikuwa nafundisha kule Mitini.
Every time when the Lord spoke with me,
Kila wakati Bwana aliponena pamoja nami,
before I released it to you,
kabla niwachilie ujumbe huo kwenu,
I released it to Mitini.
niliwachilia kule Mitini.
But they turned around and they gossiped.
Lakini waligeuka na wakasengenya.
They are in a very bad corner. The Lord showed me a very tight corner.
Wako katika pembe iliyo kali sana.
Cannot go against the Lord.
Siwezi enda kinyume na Bwana.
They are in a very tight corner.
Wako katika kona iliyo nyeti zaidi.
They will pay the price of gossip.
Watalipa gharama ya kusengenya.
They will pay a very heavy price.
Watalipa gharama nzito kabisa.
For as long as my Lord lives.
Jinsi Bwana wangu anavyoishi.
Let us worship Jehovah God. He is worthy to be worshipped. He was there from the beginning, and he will be there at the end of the time. Let us raise our voices. He is our God. He is delivering us. Let us open our hearts and raise our voices. Let us raise our hands unto him. Let us worship him. He is worthy to be exalted. He is Jehovah Jireh.
Michael, clean up ICM and Jesus is Lord. You have carried fire. You have carried a holy message. When I leave, the fire of the Lord will touch you if you don't clean up that area. This is what the Lord has said. You have carried it. You didn't know what you carried. You did not know what you carried. You did not know what you carried until I leave. Clean up the evil spirits at that place. Otherwise, you'll see the fire of the Lord, the God of Elijah. Time is over. Everybody lift up your hands, worship the Lord.
Kila mtu inua mikono yako juu, mwabudu Bwana.
Worship Jehovah like never before.
Mwabudu Yehova kama jinsi hujawahi mwabudu.
Me.
Maana huu ndio mkutano ambao Bwana alinionyesha,
And he said, the mighty meeting.
na akasema mkutano mkuu.
Now I understand
Sasa naweza kuelewa
where the revival started from
pale ambapo uvivio ulianzia,
is where he's finishing from.
hapo ndipo anapomalizia.
But remember the Holy Spirit of the Lord.
Lakini kumbuka Roho Mtakatifu wa Bwana, kumbuka mvua ya nyakati za mwisho.
Remember the latter rain. Don't enter into darkness
Usiingie katika giza
after he takes away the word.
baada ya kuondoa ulimwengu huu.
Remember everything he said here.
Kumbuka kila kitu alichosema hapa.
Don't go back to darkness.
Usirudi tena katika giza.
Everybody lift up your hands and worship.
Kila mtu inua mikono yako juu kisha umwabudu Bwana.
We are in the mighty presence of the Lord.
Tuko katika uwepo mkuu wa Bwana.
I see the reverends from ACK here.
Ninawaona makasisi kutoka kanisa la Kianglikana hapa,
It is a mighty, mighty, mighty revival.
na ni uvivio mkuu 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 kabisa,
So you keep the fire.
hivi kwamba mkahifadhi moto.
Some of you will add water to the fire when the Lord, hallelujah. Some of you will put water on the fire.
Wako wengine wenye mtaweka maji katika moto,
It does not matter anymore.
haijalishi tena.
India has 1 billion people.
India iko na watu milioni 1.
They need to know about the rapture.
Wanahitaji kujua kuhusu kunyakuliwa.
They need to know about the wedding ring.
Wanahitaji kujua kuhusiana na ile pete za harusi.
Time is over for Kenya.
Wakati umekwisha kwa Kenya.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki.